Tofauti ya surveyor na wakili ni ipi? Who should be able to transfer land, subdivide land, draw mutation form, since wakili told me they will pursue all proceedings after confirmation of grant? Sasa majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Mfuasi anauliza tofauti ya surveyor na wakili ni gani? So before niseme tofauti nitasema kwenye wako na similarity ama kwenye wanafanana. Wakili wanga amefanya land law na surveyor ambaye amethibitishwa na Institute Survey of Kenya wanga pia wana course wanafanya ya land law. Lakini ikikuja kwa land law, surveyor anasomanga to so much details kuhusu the land laws, lakini yeye tu anasomea kutoka hapo, anaachia hapo. Sasa wakili hu proceed na other sheria zingine zenye huwa ana integrate pamoja, kwa sababu kuna so many other laws zenye maybe ni property laws, inheritance laws, law of succession, hizo zote wakili husomanga zote. So hiyo ni similarity yao ama chenye inawafananisha moja ni Surveyor amefanya land law na wakili pia amefanya land law. Sasa tofauti yao ni gani? Sasa ujue kama land transfer ni wakili wako anaweza fanya, lakini sasa kama ni with the digital system ya ardhi sasa, for you kufanya land transfer unahitaji umecertifyiwa, na certification inakuja kutoka either a licensed surveyor ama an advocate of the High Court. So nadhania wakati mfuasi ameuliza tofauti ya surveyor ni gani na wakili ni ipi, wakili mimi am talking about advocate of the High Court. Tumepatana? Huo ndiye wakili naongea kuhusu about. Sasa ikifika venye ameuliza who should be able to do land transfer. Land transfer inafanyangwa na wakili kwa shamba za mutation form, lakini ikikuja kwa ardhi sasa, zile shamba zenye zimekuwa digitized, mwenye siku hizi ana authorize has to be either an advocate ama licensed surveyor, kwa sababu hizo ndizo account zao zina approviwa na ardhi sasa. Sasa subdivision, nani anafanyanga subdivision? Subdivision lazima tuambie watu ukweli, subdivision yafanywa tu na surveyor peke yake. Juu surveyor ni yeye anakuja kwa ground, anaangalia shamba, anaona venye iko, anakata, ili anatoka na surveyors sketch plan. Hiyo sketch plan ndio physical planning department huwa wanaiapprove, wakiapprove ili inakuwa subdivision scheme. Alafu sasa ndio anauliza wakili told me they'll pursue all the proceedings after confirmation of grant. So shamba ambayo iko na confirmation of grant, one thing lazima tutambue hiyo bado ni land subdivision. Lakini sasa hii land subdivision inafanywa na ni ya mtu ambaye ameaga dunia. Ndio maana tunahitaji kama angekuwa hai angesign tu consent forms, lakini sasa juu hako hai, lazima tuende ya process kotini, kotini itambulishe that ameaga dunia, mali yake imepewa watoto wake wote, watoto wake wote wamepata mali vyenye either will yake imesema ama venye distribution mode inasema. Sasa kutoka hapo ndio bado tuta proceed kuendelea na subdivision tukiwa na letters of confirmation of grant, so that mwenye ata sign on behalf ya the deceased ni the administrator. Tumepatana hapo? So sasa pia anauliza, so hiyo ndio maneno yenye wanga iko na mambo ya lands. Kama una land, kama una kesi yako kotini, get a surveyor mwenye anajua atakuinterpretia, kwa sababu most of the wakilis kwa ground hawapendangi kesi ya mashamba. Kesi ya mashamba it has a lot of complication, kwa sababu unasikia hii shamba green card imeko wapi, IR number, index reference number, FR iko wapi. So before those details zipatikane, I'm saying this, kama una kesi kotini, proceed na wakili wako juu ni yeye ako na authority ya kukurepresent kotini because he is advocate of the High Court. Lakini in between get a surveyor ili aweze kuinterpretia ama kukufanulia zaidi venye mambo ya shamba yako ina proceed. Majina ni Njogu Surveyor. After nimetengeneza hii content, I tell people kama una something more than this na ungetaka kunipigia simu, namba yangu iko kwa bio, call me.
Na ukumbuke kuniambia ati tuongee na wewe Njogu ati nibarikiwe, hiyo haitaweza. Lazima usort consultation fee, tuongee na simu physically. Kama ni issue ni ngumu sana, unaweza kuja ofisini and I can come to CBD. We share a cup of coffee ama along anywhere unataka. Thank you.